Waziri Jafo amesema hayo muda mfupi baada ya kukagua ujenzi wa kituo cha afya Usevya na kuridhishwa utekelezaji wake na kusema kuwa katika mwaka huu wa fedha serikali itajenga hospitali tatu katika mkoa huo wa Katavi, na hii ni kauli yake.
Lakini nimeridhika sana. Nimefika hapa nimekuta mmejenga kituo cha afya kizuri sana cha mfano. Na mimi nikiwa nasimamia miundombinu hii yote, binafsi huwa nakuwa mkali sana nikikuta hali imeenda vibaya. Lakini hapa nimefurahi, hata sura haijakunjika leo hapa. Sura hapa hamjanizeesha mtoto wa mwenzenu. Sawa? Hapa mambo safi. Kwa hiyo tumepata kituo kizuri cha afya, na hata hivyo licha ya kuleta hichi kituo cha afya hapa, lakini tulipeleka fedha maalum kwa ajili ya vifaa. Kwa hiyo kuna vifaa maalum kutoka MSD vitakuja hapa, vitafungwa katika jengo la upasuaji. Lakini shukuru sana halmashauri. Nyewe wenyewe mlishaamua hata kununua na vitanda. Nyinyi halmashauri ya mfano, hongereni sana sana. Kwa hiyo naomba niwaambie, hii itakuwa kama ni hospitali ndogo. Lakini kama hiyo haitoshi, katika mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais ameamua kufanya mapinduzi makubwa ndani ya nchi yake, kuanza ujenzi wa hospitali za wilaya. Kwa kupendezwa tena, mkoa huu tumewapa hospitali za wilaya ngapi? Tatu. Tutajenga hospitali ya wilaya kule Tanganyika, tutajenga hospitali ya wilaya katika hii wilaya moja ya Mlele, tutajenga hospitali ya wilaya ngapi? Mbili. Halmashauri ya Mlele wanapata hospitali ya wilaya na halmashauri ya Mpimbwe wanapata hospitali ya wilaya.
Akizungumzia suala la dawa, amesema serikali imeongeza bajeti kwa ajili ya dawa na kuwahimiza wananchi wajiunge na mfuko wa bima ya afya.
Mheshimiwa Rais ameongeza dawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 269 bajeti ya dawa. Mgao wa dawa mwanzo tulikuwa tunakuja pa dawa hakuna, sasa hivi kwa kadri iwezekanavyo tumepandisha dawa kutoka wastani wa asilimia 55 mpaka 60 mpaka sasa hivi imefika wastani wa asilimia 95 na kuendelea. Haya ni mafanikio makubwa, lakini kubwa zaidi sasa ninyi lazima mjiunge katika bima ya afya ile CHF. Lengo ni kwamba ukija hapa sasa unaonesha kadi yako unapata nini? Unapata huduma badala ya kuhangaika.
Kibada Enos Kibada, Azam News, Katavi.